Kidato cha sita Salha Amur atakayeambatana na mwanafunzi Mkubwa Ali. Wanafunzi, you are warmly welcome.
Wilaya ya Mjini, ndugu maafisa mbalimbali kutoka idara ya elimu sekondari, ndugu mwenyekiti na wajumbe wa kamati ya skuli, ndugu mwalimu mkuu, ndugu walimu, wanafunzi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kukutana leo hii. Ndugu mgeni rasmi, mbele yako ni wahitimu wa kidato cha sita mwaka 2022, jumla yetu ni 162 ambao wote ni wasichana. Ndugu mgeni rasmi, tunachukua fursa hii kukushukuru na kukupongeza kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika shule yetu hii, licha ya majukumu mazito na ya kitaifa na ya kijamii ulionayo, ukaamua kujumuika nasi, tunasema asante sana. Ndugu mgeni rasmi, skuli ya sekondari ya Bembela ni miongoni mwa skuli kongwe zilizopo katika mji mkongwe wa Zanzibar, ambapo ilianzishwa mwaka 1924 chini ya mwalimu mkuu wa kwanza Bwana Hodgkin, ikitoa mafunzo katika nyanja tatu ndogo ndogo za kitaaluma ikiwemo mafunzo ya biashara, mafunzo ya watoto, mafunzo ya walimu, ambapo kila nyanja ilikuwa na mwalimu wake mkuu. Skuli yetu pia imepiga hatua mbalimbali. Iliwahi pia kuwa skuli ya msingi wa vulana, sekondari wa vulana na hata sekondari wasichana, ambapo iliitwa Sayyida Matuka, lililokuwa jina la Sultani wa saba wa Zanzibar. Ndugu mgeni rasmi, mwaka 2012 aliyekuwa rais wa Zanzibar wa awamu ya saba Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein alitangaza rasmi skuli ya Bembela kuwa ni skuli ya wasichana kama ilivyokuwa katika miaka 1957 hadi 1964 kabla ya mapinduzi. Lengo ni kumpa fursa zaidi mtoto wa kike katika karne hii ya sayansi na teknolojia. Ndugu mgeni rasmi, skuli yetu kwa sasa inafundisha taasisi mbalimbali zikiwemo PCM, PCB, CBG, CBM, CBN na EKA kwa upande wa A-level, na kwa upande wa O-level imekusanya mchipuo wa science, biashara na home economics. Ndugu mgeni rasmi, skuli ya sekondari ya Bembela ni miongoni mwa skuli zilizopata fursa ya kufanyiwa ukarabati wa hali ya juu hivi karibuni mnamo mwaka 2019 2020 na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali na kuifanya skuli yetu kuonekana kuwa mpya. Kwa kweli tunaipongeza Wizara ya Elimu na serikali kwa ujumla katika kulitekeleza hili kwa vitendo na kutujengea mazingira bora ya kujisomea. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar safi! Safi! Wizara ya Elimu oye! Oye! Ndugu mgeni rasmi, skuli yetu ya Bembela imefanikiwa kupiga hatua za kimaendeleo katika nyanja mbalimbali. Kwa kuanzia na upande wa taaluma, takriban miaka mitatu sasa tumefanikiwa kufuta division 0 kwa upande wa A level, na kwa upande wa O level tumefanikiwa kuongeza division 1, ambapo kwa mwaka jana 2012 tulipata division 1 13, hali ambayo imepelekea kuendeleza ufaulu kwa wanafunzi kwa 100%. Vile vile skuli ya sekondari ya Bembela tumefanikiwa kushinda tuzo mbalimbali zikiwemo za uandishi wa insha, mdahalo na utunzaji wa mazingira. Ndugu mgeni rasmi, licha ya mafanikio mengi yaliyopo katika skuli ya Bembela, pia tunakabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo ukosefu wa laptop na projekta, kwani tulizokuwa nazo awali zimeharibika na kupelekea usumbufu katika swala zima la kujifunza. Upungufu wa vitabu rejea na vya ziada, licha ya kuwa serikali kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali imejitahidi kwa kiasi kikubwa kutuletea vitabu hivyo, lakini bado vinahitajika kutokana na ongezeko la wanafunzi kwa kila mwaka. Pia tunakabiliwa na upungufu wa vyumba vya kusomea, yani madarasa, hususan kwa wanafunzi wa A-level ambapo hawana madarasa ya kudumu ya kusomea, hivyo hulazimika kutumia maabara kama darasa. Skuli yetu inashiriki michezo mbalimbali ikiwemo volleyball, netball na basketball, lakini hatuna jezi wala viatu, Na pia tuna upungufu wa mipira. Ndugu mgeni rasmi, ukiwa ni mdau wa elimu, tunakuomba utusaidie kutatua changamoto zetu kwa namna moja au nyingine, kwa kadri Allah atakavyokujalia. Allah atakulipa kila la heri. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kupongeza uongozi wa skuli chini ya mwalimu mkuu Bi Zainab Mbwana Mgunda, kamati ya wazazi chini ya mwenyekiti wake Bi Ramla Mohamed Ramadhan, pamoja na uongozi mzima wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali katika kuhakikisha taaluma inaimarishwa kwa wanafunzi wote. Ndugu mgeni rasmi, tutakuwa wizi wa fadhila tusipowashukuru walimu wetu wa masomo na walimu wote kwa ujumla kwa kuishi nasi kama watoto wao. Walitusomesha, walitufundisha, walitushauri na kutupa miongozo mema. Kama Waswahili wasemavyo, mwanao na mwana wa mwenzio ndiyo mji ukamea. Pia si vyema kuwasahau wafanyakazi wote wa skuli hii wakiwemo walinzi, karani, mhudumu, wapishi na mlezi wetu wa kambi, kwani tuliishi nao na kushirikiana katika shughuli zote za skuli. Walihakikisha tuko salama muda wote. Mungu azidishe kila la heri. Ndugu mgeni rasmi, nachukua nafasi hii kwa niaba ya wanafunzi wenzangu kuwanasihi wanafunzi wote wanaotufuata nyuma yetu kushughulikia masomo, watumie maktaba kwa ajili ya kujijengea uwezo zaidi kitaaluma, kutumia vizuri na kwa uangalifu katika vifaa vya maabara, kwani ni hazina kwa wanasayansi. Pia waachane na vishawishi mbalimbali na kutumia nyenzo za teknolojia kwa matumizi chanya tu. Wasiwadharau na wafanyakazi wote kwa ujumla, na wawe tayari kuwaomba radhi pale ambapo watateleza. Pamoja na hayo, tunawakumbusha kuwa mwaka huu tutahesabiwa, hivyo wawe mabalozi wazuri katika mitaa kuhamasisha jamii wawe tayari kuhesabiwa. Sasa kwa maendeleo ya watu na makazi. Bembela oye!
Asanteni sana.